Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa, tunaendelea na majadiliano. Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris. Mheshimiwa Rehema Juma Migila ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia fursa hii. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia afya, lakini kipekee nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya, na katika wizara hii amefanya mengi sana makubwa ambayo mengine yanaendelea kukamilika na mengine yanaanza. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kipekee nikutakie heri sana wewe binafsi kwa ule mchakato ambao uko mbele yako, na ishara Mwenyezi Mungu ataleta heri, kwa sababu Waswahili wanasema iliyonona inaanzia miguuni. Huku Tanzania umenona, hongera. Mheshimiwa Spika, nimpongeze waziri mwenye dhamana aliyewasilisha hotuba yake pamoja na viongozi wake wote wanaomsaidia kazi. Hongereni sana, hotuba ni mzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, nina mchango katika maeneo machache. Mchango wako wa kwanza unaenda kwenye swala la kukatika katika kwa umeme katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ni shauri wizara kutafuta namna mzuri ambayo tatizo hili la kukatika katika kwa umeme litaenda kukomeshwa, kwa sababu linaathiri kwa kiasi kikubwa sana uchumi wetu wa nchi. Lakini katika hilo Mheshimiwa Spika, hata kwenye mkoa wa Mtwara swala la kukatika katika kwa umeme imekuwa sasa kama ni jambo la kawaida. Lakini kipekee niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri, amekuwa msikivu. Juzi Mheshimiwa Spika, tulikaa naye kikao yeye pamoja na wataalamu wake wote kwa masaa zaidi ya mawili kwenye jando, maana leo tunaliita jando na mambo ya jandoni hayasemwi. Mheshimiwa Spika, nimuombe Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake, yale ambayo tumejadiliana yanayoenda kutekelezwa kwenye mkoa wa Mtwara ili kurescue hali ya kukatika katika kwa umeme, basi mkayasimamie. Na nishukuru kwamba zoezi hilo nimesikia wameshaanza, na kuna wengine wameniambia wanaondoka kesho, wanaenda kukaa huko wiki mzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kilichobakia ni usimamizi wa yale ambayo tumekubaliana, ili swala la kukatika katika kwa umeme na kuunguza vifaa vya watu liende likapotee. Mheshimiwa Spika, hapa ninapoongea, ukienda mkoa wa Mtwara sasa kumedorora, kwa sababu wafanyabiashara wengi vifaa vyao vimeharibika kutokana na tatizo hilo la kukatika katika kwa umeme. Uwekezaji hakuna, watu wana hofu hiyo. Kwa hiyo yale ambayo mnaenda kuyatenda, ikiwemo pia na kupeleka gridi ya taifa kwenye mkoa wa Mtwara ikitokea Tunduru, Masasi kwenda Mahumbika, ni jambo ambalo litaenda kuleta urahisi wa upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Mtwara, ili sasa uwekezaji na uchangamfu wa mkoa kwa maana ya kiuchumi uende ukatekelezwe. Kwa hiyo nakutakieni kila laheri katika usimamizi wa hilo, ili taifa liendelee na wananchi wapate uchumi wao. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka kuliongelea ni swala la REA. Mheshimiwa Spika, niwaombe wizara, wenzetu wa afya wana modo, ukienda kwenye hospitali zao kubwa wametenga wale wagonjwa mahututi wana namna yao ya kuwatibu, na wagonjwa wengine wa kawaida wana namna ya kuwatibu. Sisi Mtwara kwa swala la REA, Mheshimiwa Spika, ni tuko mahututi. Kwa hiyo niombe treatment ya Mtwara kwenye swala la REA ichukuliwe kwa special case, ikasimamiwe. Tukiwasimamia wakandarasi, hali ya upatikanaji wa umeme nadhani itaenda kuwa mzuri. Mheshimiwa Spika, nitolee mfano tu wa jimbo la Newala Vijijini. Kwenye huu mradi wa REA 3 phase 2 round 2 kulikuwa na vijiji 76. Kati ya vijiji 107 vya Newala Vijijini, vijiji 76 Mheshimiwa Spika ndivyo vimeingia kwenye mkataba na mkandarasi ambaye yuko site. Na mkataba ule ulikuwa ni wa August 2021 Mpaka sasa status ilivyo, Mheshimiwa Spika, vijiji 17 tu ndivyo ambavyo vimepata umeme. Vijiji 17 viko kwenye process. Vijiji 42 bado hawajafikiwa. Na deadline ya mradi huu, Mheshimiwa Spika, ni Disemba mwaka huu. Sasa naona kama mzigo uliobakia ni mkubwa sana. Tusipowasimamia hawa watu watatuangusha, vijiji vile hawatapata umeme. Tutapinduka 2024 bila ya kuwa na umeme. Mheshimiwa Spika, niombe sana wizara ikawasimamie. Sasa hivi wanaswala wanasema wanaomba LC kutoka serikalini. Wapeni LC isije ikawa ndio kisingizio chao. Wapeni na wasimamieni, kwa sababu nilichostadi kwa muda mrefu wa mkandarasi wetu ni kwamba anakosa usimamizi ule wa karibu. Sasa kwenye mchezo wa mpira tunasema man to man. Twende tukafanye man to man kwenye huu mradi wa REA kule Newala vijijini. Mheshimiwa Spika, athari ya kutokuwa na umeme ni mzito sana. Ukienda leo Mheshimiwa Spika, tunazo shule za sekondari kwenye jimbo la Newala vijijini, lakini wanajifunzaje TEHAMA kama hawana umeme? Kwa wale watoto watamaliza bila ya kuwa na knowledge ya TEHAMA kwa sababu tu ya ukosefu wa umeme. Lakini huku tumeshawapa tayari miradi wa kandarasi. Kwa ili tuwaokoe kizazi hiki cha watoto ambacho ni kizazi cha kidigitali, lazima umeme ukafike mashuleni. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Elimu imetenga fedha na inaendelea kuboresha miundombinu ya VETA Kitangari. Tumetangaza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutatoa ajira zaidi ya 8,000 ifikapo 2025. Ajira hizi zinatoka kwenye sekta iliyo rasmi na isiyo rasmi. Mategemeo yetu ni wale wanaotoka VETA wakajiajiri kwenye sekta zisizokuwa rasmi. Watoto wale wanajifunza useremala, wanajifunza uchomeleaji, wanajifunza mapishi mbalimbali. Vyote hivyo vinategemea umeme, Mheshimiwa Spika. Leo hii wanamaliza hawana kwa kwenda kupractice kile ambacho wamejifunza kutoka kwenye chuo cha VETA. Maana yake ni kwamba tunawekeza fedha nyingi kuwafundisha wanafunzi watoto hawa, lakini tija yake haionekani kwa sababu wanaenda kwenye maeneo ambayo umeme hakuna, kwa application ya knowledge walioipata inakuwa haionekani. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais tunamshukuru sisi wananewala, Tandahimba na Nanyamba, ametuletea fedha bilioni 84.7 kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji, mradi ambao sasa hivi umeanza kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, karibuni ikifika 2024 Juni huko mradi unaenda kukamilika. Maji tutasukumaje yawafikie wananchi kama hatuna umeme wa uhakika? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niombe sana wizara, tunashukuru kwa yale ambayo mmekuwa mnayabuni kila siku, lakini tukasimamie swala la ufikaji wa umeme katika vijiji vyetu. Tumeona kwenye hotuba ya waziri kuna kipengele cha kupeleka kwenye vitongoji 15 kila jimbo kufikisha umeme. Newala vijijini naogopa, kwa sababu kama vijiji mpaka leo havijafikiwa, hivyo vitongoji vitafikiwa kesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na timu yako una kazi ya kufanya Newala vijijini. Bahati nzuri tumesha kueleza kwa kina na wewe unatambua pamoja na management yako, ni kusimamia sasa tuone utekelezaji wa yale makubaliano yaende yakatekelezwe kwa vitendo ili uchumi wa wananchi wa Newala vijijini pamoja na Mtwara kwa ujumla kupitia sekta ya umeme ukaweze kupatikana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka kuliongea kidogo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais kwa swala lile la NLG pale Lindi. Uwepo wa mradi ule mkubwa utachechemua kwa kiasi kikubwa sana uchumi wa watu wa kusini, kwa sababu kama mradi utaanza kutekelezwa, wakina mama wanaolima mboga mboga wataenda kuuza na mambo mengi sana ya ambayo yanategemea upatikanaji wa nishati ile kwa ajili ya uzalishaji wa uchumi kwa wananchi wa Mtwara na Lindi, kwa kweli yataenda kufanikiwa. Kwa hiyo niombe tu wizara kwamba tusimamie utekelezaji ili Miradi hii ikaweze kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Kengele ya pili ilishagonga, Mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa